Naam, nyuma yangu ni uwanja wa CCM Sokoine hapa jijini Mbeya. Uwanja huo ulipewa jina la aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Edward Moringe Sokoine ambaye alifariki dunia mwaka 1984 na alipewa heshima ya kupewa jina la uwanja huo. Hapa ni Mbeya na tunazungumza na wananchi na wakazi wa jiji la Mbeya ni kwa namna gani wamejiandaa kupokea sherehe tatu ndani ya siku moja. Kumbukizi ya miaka 26 baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kilele cha siku ya vijana pamoja na tamati ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2025. Mimi naitwa Nelson Munema.
Naitwa Thomas Isaya Kyando. Mimi natokea Mbalizi, kata ya Utengule Usongwe. Sawa? Baba wa taifa kwanza ni baba ambaye alitutoa kwenye mfumo wa ukoloni akatuleta kwenye mfumo wa ujamaa na kujitegemea. Lakini baba wa taifa pia yeye alitusogeza sana sisi kama Watanzania, kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine, lakini pia kulifanya taifa hili lionekane ni taifa ambalo limetengamaa kwa kiasi fulani. Lakini pia bado baba wa taifa alisaidia mpaka nchi za kusini mwa Afrika kupata uhuru, mfano Mozambiki, Namibia. Hizo ni moja ya nchi ambazo sisi kama Watanzania chini ya baba wa taifa tulizisaidia zikapata uhuru, lakini pia na Angola ikiwemo. Lakini pia kwenye hili la Mwenge wa Uhuru ambalo tunakwenda kulifanya kesho, hizi zote ni jitihada za Mwalimu Nyerere kuona Mwenge wa Uhuru. Alifanya vile kuleta Mwenge wa Uhuru kwa sababu mwenge unapokuwa unapita kwenye sehemu tofauti, kwamba unaleta amani, unafanya nchi iwe na amani, na ndio maana alianzisha mbio za mwenge. Sawa. Lakini pia ili la vijana la vijana kufanya hawa vijana waonekane wapo ni jitihada za taifa, hususan ni Mwalimu Nyerere, lakini pia hata viongozi ambao wameendelea kuwepo wameendelea kulitilia mkazo hili.
Tanzania ndo nchi pekee duniani ambayo inakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, yani nchi nzima. Tanzania mwaka huu imekimbizwa kwa mikoa 31 kwa nchini kote katika halmashauri zote, na mwenge huu umekuwa ni kielelezo cha umoja, mshikamano pamoja na upendo wa Tanzania. Zipo nchi ambazo pia zina Mwenge wa Uhuru lakini haupo kitaifa au kimbizwa kitaifa kama ilivyo Tanzania. Tunafahamu kwamba nchi ya India kwa mfano mwaka 2021 walikimbiza Mwenge wa Uhuru nchi nzima, lakini ilikuwa ni kwa mara moja, si kama Tanzania ambayo inafanya kila mwaka. Kuna nchi kama Cuba ambao wanakimbiza kutoka Mnarani mpaka makao makuu ya nchi. Kuna nchi nyingine kama Ugiriki ambazo nao ule mwenge wa Olympic, na nchi kama Marekani pia ambao mwenge wao si wa kukimbiza lakini upo kama alama ya sanamu katika mji wa New York. Tanzania inabaki kuwa kielelezo cha Mwenge wa Uhuru ambao unakimbizwa nchi nzima.
Naenda kujitambulisha kwa majina, naitwa Frank Siani Mwamende, nimetoka kata ya Utengule Usongwe ambayo inapatikana Mbalizi. Lakini kwa ujumla nashukuru amani tulionayo kwenye nchi yetu hii ya Tanzania kupitia viongozi wetu, kuanzia muasisi wetu Mwalimu Nyerere. Tunamshukuru sana kwa kuliweka taifa hili salama. La pili, tunashukuru sana kwa rais wote waliopita kwa kuiasisi hii nchi ya Tanzania kwa kuleta amani. Tunamshukuru sana Mungu hiyo kwa hilo na kupitia viongozi wetu wanaotuongoza. Lakini kuhusiana na mwenge, tunamshukuru sana Mungu, mwenge wetu umepita karibu nchi zote, unaazimisha kwamba nchi yetu kwa kweli ina amani na tunaendelea kuwa na amani. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo.
Zipo taarifa kwamba mwenge huwa hauzimwi hata kama umemaliza mbio zake. Kiukweli ni kwamba ama kuna taarifa inasemekana kuwa mwenge huu mbali ya kuwa tunaukimbiza, lakini pia umekaa kifalsafa. Falsafa ya mwenge na imani ya mwenge ni kwamba siku zote za maisha wa Tanzania tunauishi nayo katika matendo, kwa maana ya kuhimiza amani, umoja, mshikamano na maendeleo ya kitaifa, kama ilivyokuwa kauli mbiu ambazo zinabadilika kila mwaka zikihamasisha wananchi kujitoa na kulipenda taifa lao. Kwa hiyo dhana ya kwamba mwenge hauzimwi, dhana hiyo ni ya kifalsafa.
Mimi naitwa Mchungaji Fred Edward, ninatokea Mbarizi, kata ya Utengule Usongwe. Mimi Mwalimu namjua kama mwasisi wa taifa hili na ninatambua mchango mkubwa katika ukombozi wa kuikomboa nchi yetu toka mikononi mwa wakoloni na kuifanya nchi yetu Kuwa nchi yenye amani baada ya kuunganisha muungano wa Tanzania na Zanzibar. Na namkumbuka Mwalimu kwa mengi, hasa kwa kuondoa ukabila na udini ndani ya nchi yetu. Na nikirudi katika swala la mwenge, kwenye swala la mwenge huwa nalikumbuka kwa sababu muasisi wake ni Mwalimu Kambarage Nyerere alipouwasha mwenge kwa ajili ya kudumisha umoja, mshikamano na amani baina ya nchi yetu. Na mwenge ni kielelezo kizuri kwamba nchi yetu inaangaza.
Hapa ni jijini Mbeya, mimi naitwa Nelson Munema. Nyuma ya kamera ni Epimachus Apolinali.